Ni baada ya takriban watu 14 waliokamatwa wakati wa maandamano mwaka jana kuachiliwa. Ambapo mwenyekiti wa mtandao wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ukanda wa Pwani CCSNH Zedekiah Adika ameitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kupiga darubini kesi zinazowasilishwa mahakamani, akisisitiza kwamba kwa kufanya hivyo kutapunguza mizigo ya mahakama kwa kesi zisizo na ushahidi wa kutosha.
We want to state three things. Number one, that the prosecution process is intended to let people follow the law. We do not think that even the guidelines for prosecutions were followed in this matter. Number two, the prosecution should act, especially the office of the prosecutor in Mombasa. They should act to sieve what is relevant to the court that does not take court's time and what should not fall, what should fall in court that will save court's time and will add value to resources that we pay through our taxes.
Akiangazia suala la maandamano katika kaunti ya Mombasa, Adika amesema kuwa wananchi wamekuwa wakizuiliwa kufanya maandamano na wanaoandamana wakikandamizwa na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwakamata na kuwazuilia bila kuwa na sababu za kimsingi, jambo ambalo anashikilia kuwa linafaa kukoma na wananchi kukubaliwa kutekeleza wajibu wao wa katiba.
There is a trend in Mombasa County that any form of demonstration is being stopped. People are being called a day before. Just the other day, we spent almost 5 to 6 hours trying to release our colleagues from Central. No charges were preferred against them. These are people or Kenyans who just want a better country, and their voices must not be stifled with people who think that power is in their hands to hold.
Kulingana na mratibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri, Francis Auma, maafisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya amani, suala ambalo anasema halifai kushuhudiwa kabisa katika taifa lililopiga hatua kidemokrasia.
Na hii inaonekana kuwa watu wanatumia koti vibaya, hususan DPP lazima pia amakinike na kazi yake. DPP ndio ana prefer charges na yeye ana please polisi tu na kudump watu kotini. Hii ni kutumia resources za nchi vibaya, hii ni kuumiza watu na hii ni kughadhabisha watu, na hatutakubali sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu masuala haya polisi kutumika na DPP kutumika ofisi zao kuumiza watu ambao wamejitoa kisheria kufanya maandamano ambapo ni haki yao ya kikatiba.
Samuel Ombala ambaye ni mmoja kati ya watu 14 walioachiliwa huru na mahakama ya Mombasa, naye ametoa wito kwa idara ya polisi kaunti ya Mombasa kutekeleza wajibu wao kwa njia ya heshima na kukoma kuwakandamiza wananchi wanaoandamana kwa njia ya amani.
Tunaomba wenzetu ambao walikamatwa wakuwe na utulivu kwa sababu kesi hii imeisha, na wajue kwamba ni haki kwamba kufanya maandamano pasipo kuharibu mali ya watu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.